Panachezea dabi ya watani wa jadi Simba na Yanga. Tazama namna ambavyo watu wamejitokeza bwana. Hii ni katika maeneo ya CCM Kirumba. Foleni yote hii inakwenda uwanjani kule katika dimba la Kirumba kuona namna gani watu ambavyo wanakwenda kuingia mapema. Inaweza ikawa ni neema kama mageti yatafunguliwa mapema siku ya leo ili watu waweze kuingia na kuepusha vurugu na rabsha za hapa na pale, kwa sababu kwa ninachokiona uwanja kuna uwezekano mkubwa wa kujaa mapema sana, kwa sababu idadi ya mashabiki ni kubwa sana, ukizingatia mechi ni saa 9, kwa hiyo nayo ni mapema pia. Kwa hiyo watu wamejitokeza mapema kuja kwa ajili ya kuweza kufanya maandalizi, lakini pia kuona namna gani wanaweza kuingia uwanjani kwa ajili ya kuweza kushuhudia mtanange huu. Bwana, tazama namna ambavyo watu wamejaa, tazama namna watu wamejitokeza vya kutosha. Yote hii ni kwa ajili ya Simba na Yanga. Yote hii ni kwa ajili ya mechi ya leo hii ya watani wa jadi Simba na Yanga katika dimba la CCM Kirumba, Nyomi la Mwanza. Watu wamefurika kweli kweli, watu wana hamu ya kuwaona wachezaji, watu wana hamu ya kuiona mechi hii na kuishuhudia mbashara kabisa kwa macho yao wenyewe pasipo kusimuliwa. Hakika kila kitu kipo sawa, hakika mambo yatakuwa ni moto kwelikweli, na yameanza kuwa moto mapema kama ambavyo tunashuhudia hapa na kile ambacho tunakiona. Hii ni Uhondo TV, sisi tupo hapa Mwanza kujuza kila kitu ambacho kinaajiri na kinaendelea, update zote juu ya mchezo huu mgumu sana, juu ya mchezo huu muhimu, juu ya mchezo huu wa kata na shoka, mchezo ambao unampa fursa mmoja tu kuweza kusonga mbele. Hii haina cha sare, haina cha draw, lazima mmoja afe, hata kwa mikwaju ya penalty mpaka kieleweke kuona nini ambacho kitatokea. Endelea kwa karibu nasi na karibu sana kwa matangazo haya kutokea hapa jijini Mwanza. Mimi ni top scorer Futa jezi yangu namba 7 mgongoni, Emmanuel Charles, niko na mwenzangu Joven Machele, tunakujuza kila kitu ambacho kinajili. Bwana, mashabiki wamejitokeza na bado wanaendelea kujitokeza kuweza kuingia uwanjani.